Isitokee mtu anasema yeye haelewi, hajui, hajaeleweshwa, hajapewa taarifa. Hakuna hiyo. Tunafanya kazi kwa pamoja, si ndio jamani? Kama tunafanya kazi kwa pamoja na tumeichagua Shinyanga, manake lazima tufanye kazi kwa pamoja na tupeane taarifa. Na nasikitika kwamba kwenye taarifa watasema kwenye taarifa inayokuja watasema, lakini mtajisikia position zenu nyinyi wenyewe. Wewe ukiwa unasikiza mawasilisho, wewe ujipime kwenye NGO yako, upo kwenye hali gani? Upo kwenye hali gani? Haya ambayo yatasemwa leo. Kutokujua haihusiani na sisi kwamba maelekezo usiyafate. Lazima uyafate kwa ajili ya kufanikisha shughuli zenu na za serikali ziende kwa pamoja. Tunaelewana ndugu zangu? Tukae kwa pamoja, tukubaliane. Na mimi niwaombe watu wangu wa halmashauri, hebu kaeni na mwenyekiti na muone namna gani ya kulifanya, tulifanye kwa pamoja, kwa sababu hili ni janga ni letu sote. Sawa jamani? Lisipokuwa kwako litakuwa kwa jirani yako, kwa ndugu yako, lakini hao watoto ni wetu wote. Sitakuwa na mawazo mbalimbali, lakini na nyie tuleteeni. Hatukatai kupokea kutoka kwenu. Kwenye masuala ya takwimu nilishapiga marufuku mtu asitoe takwimu za kwake, ameumba tu huko katoa takwimu za kwake, sijui mimba ziko 1000, nani kakupa? Kwenye takwimu mje kwetu serikalini tukupeni takwimu. Tunaelewana eh? Usitoe takwimu zako kwa ajili ya kumfurahisha mtu aendelee kuinject hela. Hapana. Toa takwimu kusaidia, maanake hata hii kusaidia, hii kutoa elimu sinasaidia kupunguza hizo mimba za utotoni, ili watoto wasome wafike mpaka huko vyuo vikuu, wafike mpaka wapi. Kwa hiyo elimu pia na yenyewe ni muhimu, lakini sitaki kusikia mtu anatoa takwimu za kwake. Nikiona mtu ametoa takwimu zikaleta taharuki kwenye jamii, hatusiti sisi kuchukua hatua.
Hata huduma zinazotolewa na baadhi ya mashirika unakuta hazikidhi viwango. Zipo changamoto zingine ambazo tunaziona ambazo mashirika yanafika katika ngazi ya wilaya, yanapofika chini swala zima la utambulisho linakuwa ni changamoto. Viongozi wanakuwa hawaufahamu mradi unaotekelezwa na asasi husika. Katika swala zima la uratibu wa mashirika, serikali imeona changamoto nyingi na tumeweza kuzibainisha. Zipo changamoto za baadhi ya mashirika ambayo hayawasilishi taarifa zao katika halmashauri husika au kuwasilisha muda umekwenda. Lakini pia mipango na bajeti zenyewe haziwasilishwi kwenye halmashauri husika ili ziweze kuingizwa kwenye mpango kabambe wa halmashauri.